Safari ya kuelekea mchezo huo ikoje ikiwa kikosi tayari kimekwisha wasili huko Mwanza?
Timu tayari iko jijini Mwanza na tumefanya mazoezi ya mwisho leo kuwakabili Mbao. Mechi itakuwa ngumu sana, Mbao ni timu nzuri sana, tunakwenda tukiwa tumetoka kupoteza fainali ya Mapinduzi, kwa hiyo lazima tukawaheshimu wapinzani wetu, ukizingatia matokeo ya miaka ya nyuma, kwa maana msimu miwili ya nyuma baina yetu na wao. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Naloomba washabiki wetu waje kusupport, waliopo nje ya Mwanza watuombe dua, kwa sababu ni ligi na ligi ni ngumu sana.
Pengine kufungwa kwa Yanga hii leo kunawapa nguvu ya kusaka pointi tatu kwa udi na uvumba.
Wala tuangalie matokeo, kwanza mimi hata sijajua matokeo leo, yale labda unaambie sijui matokeo ya Yanga, sijafuatilia. Mimi na focus na Simba, siangalie Yanga wanafanya nini, sijui wameshinda ngapi?
Wamepigwa 3-0.
Ala, wamefungwa 3-0.
No.
Basi bwana to. Tunawapa pole, ila wajue huu mpira, aache kelele kelele, wajue wenzao wakifungwa ni sehemu ya mpira, waache kelele, waache matusi, wajue huu ni mpira wa miguu. Hii sio dengerua au mchezo wa kamba au tumtumia au kibao kata. This is the football. Kwa hiyo waache matusi matusi. Sina kusema, nawatakia heri Simba, kesho tushinde.
Haji Sunday Manara huyo afisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba akizungumzia kwa upande wao. Kwa upande wa kikosi cha Mbao FC, kocha msaidizi wa kikosi hicho Abdul Multik Haji amezungumzia kuhusiana na maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Tunacheza timu moja ngumu Simba, timu moja ngumu, timu moja nzuri, lakini tumejipanga kwa hilo kuhakikisha tunapata pointi tatu katika uwanja wetu wa nyumbani kesho. Simba wachezaji wengi professional tofauti na sisi. Kwa hiyo tunajua kisa tunaringia kwa sababu tunacheza mechi uwanja nyumbani. Na kama sisi tuliofanya, naamini mwisho wa siku wachezaji wetu kadhaa young player kuliko wa Simba. Wachezaji wetu wote hamna mwenye umri anafika 25. Kwa hiyo naamini watajituma tu mwisho kuhakikisha kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho. Saidi anaumwa naona kwa sababu mpaka leo hajaripoti kambini, kwa hiyo naona labda anaumwa kwa sababu taarifa kwa Mwanza anaumwa. Lakini wapo wachezaji kwa sababu angalia Saidi hajacheza mechi nyingi kama tunavyofikiria. Wapo kina Saidi Junani, Waziri Junior, wapo wachezaji wengi tuna wa kuweza kupambana. Naamini mwisho wa siku mchezo utakuwa mzuri na tutapata point tatu. Mtibwa ametuonesha kama inawezekana. Kwa hiyo na sisi tuoneshe bidii kama inawezekana. Lakini mechi ngumu, lakini sisi ule ugumu wake kama walivyo Mtibwa kupata point, kupata ubingwa katika Mapinduzi, na sisi naamini kesho tutapata point tatu.
Ni kocha msaidizi wa kikosi cha Mbao FC akizungumzia kuelekea katika mchezo wao huo kesho dhidi ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba huko jijini Mwanza. Abdul Multik Haji hapo umetoka kumsikiliza, anasema Mtibwa wameonyesha kwamba inawezekana kupata ushindi mbele ya mnyama Simba.
Tunafanya training ya mwisho leo, wachezaji wetu wako vizuri, mentality, psychology wako vizuri. Tunacheza timu moja ngumu Simba, timu moja ngumu, timu moja nzuri, lakini tumejipanga kwa hilo kuhakikisha tunapata point tatu katika uwanja wetu wa nyumbani kesho. Simba wachezaji wengi professional tofauti na sisi. Kwa hiyo tunajua kisa tunaringia kwa sababu tunacheza mechi uwanja nyumbani. Na kama sisi tuliofanya, naamini mwisho wa siku wachezaji wetu kadhaa young player kuliko wa Simba. Wachezaji wetu wote hamna mwenye umri anafika 25. Kwa hiyo naamini watajituma tu mwisho kuhakikisha kupata point tatu katika mchezo wa kesho. Mtibwa ametuonesha kama inawezekana. Kwa hiyo na sisi tuoneshe bidii kama inawezekana. Lakini mechi ngumu, lakini sisi ule ugumu wake kama walivyo Mtibwa kupata ubingwa katika Mapinduzi, na sisi naamini kesho tutapata point tatu.
Lakini pia kocha mkuu wa timu ya Simba Sven Vandenbroeck naye amezungumzia hali ya wachezaji wake pamoja na maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo, huku akiingia kwenye uwanja wa CCM Kirumba ikiwa ni siku yake ya kwanza akiwa na timu ya Simba ndani ya uwanja huu wa CCM Kirumba.
Short again. Everyone know we played last 2 days ago at Zanzibar. So we traveled back to Dar yesterday morning, and yesterday evening we had our flight into Mwanza with 2 hours late. So it's short preparation. We have only one training today to prepare the game, so we try our best. Well, the condition of everyone is okay. Okay, we have two guys injured for a long period after the Yanga game. That's for at least 2 months. We lost them. All the rest is fit. Although some guys played 2 days ago, so we will make again changes in the basic 11. But I can choose out of 24 fit players. That's their team. I don't have to have comments on an opponent team. I have comments about my team, and I will see what I have to do with my. I see a lot of technical players. Most of the teams, they try to play, and that's something I like. Not too much the long ball. I saw players with skills. Okay, not always tactical, very well shaped, but everyone has a football mind and football spirit, and I like the technical abilities here in Tanzania.
Lakini pia katibu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza Leonard Malongo naye akazungumza maandalizi yakoje pamoja na usalama kwenye mchezo huo wa hapo kesho.
Viingilio vitakuwa kama ifuatavyo: VVIP kwa maana ya viti maalum itakuwa ni shilingi 20,000. VIPA bandani Itakuwa ni shilingi 10,000, mzunguko ni shilingi 5,000, lakini kwa maana ya watoto au yoso ticket ni shilingi 2,500, na tiketi zote zitauzwa siku ya mchezo kwa maana ya Alhamisi hii asubuhi kuanzia saa 4 kamili asubuhi kwenye eneo la uwanja wa CCM Kirumba. Kuna vyumba maalum ambavyo vimeandaliwa tayari kabisa kwa kazi hiyo, na milango itafunguliwa kuanzia saa 5 asubuhi.
Simba anaingia kwenye mchezo huu huku akiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wao wa fainali ya Kombe la Mapinduzi huko visiwani Zanzibar, huku Mbao yeye anaingia kwenye mchezo wa siku ya kesho akiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya kufungana magoli 2-2 dhidi ya JKT Tanzania kwenye mchezo uliopita.
Ni mchezo wa Mbao dhidi ya Simba, Mbao akimkaribisha Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam, ambako ni mchezo wa 15 wa Simba Sports Club, lakini pia ni mchezo wa 4 wa kocha Sven Vandenbroeck kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Na Simba mpaka sasa ndo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ndo mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana nikujuze kuhusiana na baadhi ya wachezaji watakaokosekana katika mchezo huo, lakini mipango ya kocha ni ipi kuweza kukufahamisha moja kwa moja. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema licha ya kuwakosa baadhi ya nyota wake, anaamini atapata ushindi katika mchezo wao wa leo ambako ni dhidi ya Mbao kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Simba ni vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kama nilivyoweza kujuza, wanashuka dimbani ama uwanjani kusaka pointi tatu wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kufungwa katika fainali ya Kombe la Mapinduzi ambayo imepigwa kwenye uwanja wa Amani na kuondolewa dhidi ya Mtibwa Sugar, na Mtibwa Sugar wakitawazwa kuwa mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi. Wachezaji ambao wanaweza kukosa mchezo huu wa leo ni kiungo Mzamiru Yassin Selembe, Deogratias Kanda na Miraji Athman walioumia katika mechi zilizopita, ambako wamezungumza kabla ya mazoezi hayo ambayo umeweza kumsikia Sven Vandenbroeck amesema wamejiandaa vyema kuhakikisha kwamba wanashinda kwenye mechi hiyo. Nimnukuu kidogo hapa, anasema naamini mchezo utakuwa na ushindani, lakini kutokana na lengo lake ni kuhakikisha wanashinda na kuondoka na pointi tatu. Amesema mazoezi waliyofanya hiyo jana yatasaidia sana katika kufikia malengo yao na kwamba matokeo ya Zanzibar wameshayasahau na sasa akili zao ziko kwenye mchezo huu wa leo, ambako kocha huyu anaingia akiwa na kumbukumbu ya kwamba baadhi ya mashabiki pia wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, kama ambavyo nimekuletea ripoti zao hapa, baadhi ya mashabiki wakionyesha nia ovu ya kutokumwelewa kocha na kumkubali, ikiwa ni siku chache tu tangu kuweza kucheza mchezo wake huo dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye fainali ambako aliweza kuiongoza klabu hiyo na kushindwa kupata ushindi, ambako Mtibwa Sugar walipata ushindi wa goli 1-0, kitu ambacho pia kimeibua gumzo hapa nchini kwetu Tanzania. Young Africans jana wameshindwa kupata matokeo mbele ya Kagera Sukari, ambako walikuwa kunako dimba la Uhuru, ambako wenyeji wa pambano walikuwa ni Young Africans, lakini pia wakafungwa goli 3-0, ikiwa ni baada ya kuweza kucheza mchezo ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni miongoni mwa michezo pia ambayo imetazamwa vizuri. Lakini Mbao kwa upande wao wenyewe wamesema kwamba watatembelea nyayo za Mtibwa Sugar kuimaliza Simba, ambako wanaamini kwamba wakati Mbao wenyewe wakishuka dimbani hii leo na kuwakaribisha Simba katika mchezo wa ligi kuu, kocha wa timu hiyo Abdul Mutik Haji amesema watapita njia walizopitia Mtibwa kuwamaliza wapinzani wao. Mbao iliyopo nafasi ya 14 kwa pointi 18 baada ya mechi 16 inawakaribisha Simba wanaongoza ligi kwa alama 35 kwenye michezo 14, mchezo unaopigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Hata hivyo, Simba inawakabili wabishi hao ikiwa ni rekodi mbaya, kwani mara ya mwisho kukutana na timu hiyo kwenye uwanja walilala kwa bao 1-0 ikiwa chini ya kocha Patrick Aussems Uchebe iliyorushiwa chupa ya za maji kipindi hicho nakumbuka, na mashabiki baada ya pambano hilo. Akizungumza mara baada ya mazoezi ya waliweza kuyafanya ya mwisho kwenye uwanja wa Nyamagana, Haji amesema watakuwa makini kupambana kusaka ushindi na kwamba Mtibwa Sukari tayari imeonyesha nia katika pambano lao la fainali walilipiga dhidi ya Simba na kuweza kuwafunga. Amesema licha ya kumkosa nahodha wake Said Hamis, lakini vijana wengine wako vizuri na watapambana kuhakikisha wataibuka na pointi tatu ili kujiweka pazuri kwenye msimamo wa ligi kuu ambako wako katika nafasi za chini, nafasi ya 14. Ukiangalia Simba ni wazuri maeneo yote, kwa hiyo tumewaandaa vizuri wachezaji na tutawapa nafasi ya kumiliki mpira tayari. Kama Mtibwa Sukari wameweza kuonyesha kwamba inawezekana na ametamba hivyo Haji, namzungumzia kocha wa upande wa Mbao. Lakini pia wakati huo huo Simba tayari wenyewe wameweza kufanya mazoezi yao ya mwisho na kujiandaa na wanasubiri tu kuweza kufika muda wa mchezo ambao ni mchezo muhimu kwa upande wa Simba, kwa maana kwamba wanataka kurudisha imani kwa mashabiki wao ambao ni mchezo utakaopigwa Utakaopigwa saa 10 za jioni kunako dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza, ambako anatarajia pia kufanya mazoezi hayo ya mwisho, yani warm up kwenye uwanja huo wa CCM Kirumba kuweza kuona ni namna gani watakavyotumia, lakini pia kufahamu wapi penye madhaifu na mengine mbalimbali. Baadhi ya watu pia wamekuwa wakitabiri kikosi ambacho huenda kikaanza katika pambano hilo, lakini pia wengi wakimpa priority kubwa ama nafasi kubwa ya goalkeeper Beno Kakolanya kuendelea kuanza katika pambano hili baada ya kuweza kucheza kwenye mapambano mawili ya Kombe la Mapinduzi ikiwemo finali pamoja na ile ya nusu finali dhidi ya Azam. Lakini Manula pia amekuwa katika wakati mgumu kidogo, na inadaiwa kwamba amepewa mwanasaikolojia katika kumtengeneza kidogo na kumrejesha katika hali yake ya kawaida tangu mchezo wa tani wa jadi ambao unatajwa ulimpoteza na kuweza kumtoa katika njia ama kile alichokuwa kikiamini, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo amekuwa akizungumzwa huku na kule na baadhi ya mashabiki mitaani na kila kona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na mengine mbalimbali. Lakini pia eneo la mabeki imetajwa kwamba Shomari Kapombe huenda akaanza katika mchezo huo, lakini pia eneo la katikati akaanza Pascal Sejiwa pamoja na Erasto Edward Nyoni kama sio Kennedy Juma, lakini pembeni huku anatarajiwa kuanza Mohamed Hussein Shabalala. Eneo la katikati anatarajiwa kuanzishwa Jonas Gerard Mkude kama kawaida, lakini pia anatarajiwa kuanzishwa Shiboub. Lakini kuna prediction ambayo imefanyika kwa upande wa wachezaji ambao huenda wakaanza pia. Luis Jose Miquissone anatajwa huenda akaanza katika mchezo huo. Na upande mwingine tena wakitajwa kina Hassan Dilunga kuanzia nje. Lakini eneo la ushambuliaji anatarajiwa pia kuanza John Raphael Bogo pamoja na Meddie Kagere. Benchi la ufundi likiwa chini ya kocha Sven Vandenbroeck akiongozana pamoja na mwenzake Selemani Matola ambaye ni miongoni mwa wachezaji wa zamani pia wa Simba, lakini pia kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi kwa sasa ambaye ametokea Lipuli, ameweza kuzifundisha na kufanya vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa michezo migumu muhimu zaidi unaochezwa nje ya Dar es Salaam. Simba wana kazi ya ziada pia kuweza kuhakikisha kwamba wanawapa raha mashabiki zao watakaojitokeza katika dimba hilo, lakini pia mashabiki wao kwa jumla walioko kila kona ya Tanzania ambao wamekosa raha kwa siku za hivi karibuni kutoka kwenye pambano pia la watani wa jadi baada ya kutoka sare 2-2, na baada ya hapo wakaelekea Zanzibar kunako dimba la Amani wakacheza vizuri na mchezo wa Zimamoto wakapata ushindi wakasonga mbele, lakini mchezo uliofuata ukawa ni dhidi ya Azam wakapata ushindi wa penalti wakasonga mbele, na baada ya hapo kwenye fainali ndiyo kigingi kikatokea hapo, na baadhi pia ya maneno akaanza kuibukia hapo, na wengine wakizungumza maneno mabaya kuhusu kocha Sven Vandenbroeck ambaye wameshindwa kumpa muda kwa siku za hivi karibuni. Licha ya yote hayo ni kwamba bado ana nafasi pia kuweza kuprove wrong kila ambacho watu wamekuwa kikizungumza, ikiwa ni pamoja na kuweza kuonyesha mashabiki kwamba yeye bado anafaa kuwa kocha sahihi kwa kipindi hichi kwa upande wa Simba Sports Club. Hili ni pambano muhimu na nafasi ya kuweza kuniachia maoni yako. Unadhani Simba atapata ushindi? Na kama atapata ushindi, unaweza pia ukatubashiria kwamba ni ushindi wa aina gani, magoli mangapi, ama ni nane na nane unaweza kupata nafasi ya kuweza kuwafungia. Lakini unadhani mchezo utakuwa ni mgumu kiasi gani kutokana na pambano la mwisho? Simba anakutana na Mbao akiwa na Patrick Aussems ama Uchebe, waliweza kufungwa goli 1-0 wakiwa CCM Kirumba pale pale. Sasa leo wako pale pale kunako dimba la CCM Kirumba. Nadhani wana nafasi gani ya kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huu ambao unaonekana kuwa mchezo mgumu kwa pande zote, lakini kwa upande wa Simba ukiwa ni mgumu zaidi kutokana na matokeo ambayo wametoka kuyapata, lakini pia matokeo ambayo ni kumbukumbu nzuri walionayo tangu kukutana na Mbao katika mchezo wa mwisho kunako msimu wa 19 18 19 ambako ndo ulikuwa pambano la mwisho. Kwa sasa nikwambie una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe na kuwakaribisha wengine ambao bado hawajaungana na familia hii kubwa ya Dream Online TV ambayo ni la kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Lakini pia kumbuka, hii ndio sehemu sahihi na salama ya kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri hapa nyumbani Tanzania. Tumekuwa tukikufahamisha na kukujuza nyingi na nyinginezo ambazo huenda ukawa kusifahamu, lakini sisi tunakujuza kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu, acha maoni yako na baada ya hapo mimi nitayasoma kama ulivyokwisha kuiandika. Mchezo ni muda wa saa 10 ama ni mishale ya saa 10 za jioni kunako dimba la CCM Kirumba pale Mwanza, na mimi nitakuwa nakuletea pia update zote ya yale yatakayojiri, lakini pia baada ya mchezo nitakufahamisha kuhusiana na uchambuzi wa kina, namna mchezo ulivyokwenda, lakini pia wale watakaopata ushindi nao ndio watakaokuwa wanashangilia zaidi. Naamini Simba kama watafanikiwa kupata ushindi mbele ambao, basi itakuwa na wakati mzuri wa kushangilia kwa sababu ya matokeo ambao majirani zao watani wao wa jadi wameweza kuyapata kunako siku ya jana kunako dimba la Uhuru. Magoli 3-0, miwa mitatu amelambishwa na Kagera Sukari, na mchezaji wao wa zamani akiweza kuwaadhibu pia, lakini pigo kubwa kwao ni kupewa kadi kwa Mo Banka.
Na unadhani upande wa Simba unadhani inaweza likatokea kama hili? Miongoni mwa mitazamo tu, ni mchezo huu, utaangalia dakika 90 ndizo zitakazozungumza. Wanasema boli momenta momentu, ndiko ambako wanavyosema Waitaliano na mambo mengine kama hayo.